Rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza na kuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Idh kanat at-taqwa wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin, kwa sababu uchaji Mungu ni wasia wa pekee wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile umam ambazo kwamba zimetangulia katika mgongo huu wa ardhi na kwa wale waliosalia katika dunia hii ambao ni sisi ummatu Muhammad. Allah anatuhusia, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tumetangulia kuwahusia wale waliopatiwa vitabu kabla yenu na nyinyi ambao kwamba mpo sasa hivi, ya kuwa mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo zima la kumcha Mola subhanahu wa ta'ala ni wasia wake Allah jalla jalaluhu. Maudhui yetu ya leo ikiwa ni maudhui ambayo mara nyingi hupendelea kuizungumzia fi kathiri min almanabir, katika membari mbalimbali, na si ajabu pia maudhui hii ikawa ipo siku nishaizungumzia juu ya membari hii tukufu, na leo nakwenda kuirejea tena maudhui hiyo liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa. Ala wahiya sabr ala albalai wa shidda, nayo si maudhui nyingine Bali tunakwenda kuzungumzia sala zima la subra juu ya matatizo na mashakil ambayo kwamba Waislamu yanawafika kila leo. Jaa arabi, alikuja mbedui. Kwa nani? Ila amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib. Alikuja mbedui kwa sahaba huyu Ali ibn Abi Talib wakati wa khilafa yake, yashku ilayhi umuran lahiqatu. Alivyokuja bwana huyu akawa anamshtakia Amirul Mu'minin majambo ambayo kwamba anakutana nayo, matatizo ambayo kwamba anapambana nayo. Wa maa dhalika, na pamoja matatizo aliyokuwa nayo, anamwambia Amirul Mu'minin, waliya iyalun, mi bwana, uchumi kwangu umeharibika, hali ya maisha imekuwa tete nyumbani kwangu, na sio kwamba ni mimi peke yangu tu, na watoto wengi na ulezi. Ali ibn Abi Talib akamwambia, alaika bil istighfar, dawa ninayokupa ya tatuzi ya matatizo yako, nenda ukashikamane na istighfar, nenda ukashikamane na istighfar. Kwa nini anapatiwa kadhia hii ya ibada ya istighfar? Kwanza ni ibada inahitajia subra, sio kwamba umefika sasa waangaliziwe kilo kadhaa za mchele, kilo kadhaa za ngano, mafuta ya uto kiasi fulani, ili ukashikilizie ule uliokuwa nao, lakini anaambiwa alaika bil istighfar, nenda ukashikamane na istighfar. Faada arabi, yule mbedui akarudi, akakaa muda, kisha akarudi tena mara nyingine, akamwambia Amirul Mu'minin jambo lile lile, akamwambia laqad istaghfartu Allah kathira, ya Amira almu'minin, mimi nilivyotoka mbele yako ile siku nilienda nikataka msamaha sana, nilienda nikaleta istighfari sana, walakin, lakini al-umuru tazdadu taqidan, haya majambo ndio yanazidi kubana. Nilienda kweli nikawa na sobra kwa muda wote huo, astaghfirullah, ikawa mie kazi yangu ni istighfar. Na istighfari hii imechukua muda, lakini majambo niliyokuwa nayo yameongezeka mara mbili yake au mara tatu yake. Ali ibn Abi Talib akamwambia, daqiqu la'allaka la tuhsinu istighfaran, ebu nenda ukatulize moyo wako, nenda ukazame kisawasawa kwenye istighfar, huenda kwamba wewe istighfari yako haijakuwa vizuri. Kisha akamsomea aya hii za Qur'an, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Kazisoma aya hizi akamwambia, kumbuka Nuh alayhi salatu wassalam, nabiyullah, aliwaambia watu wake, enyi watu wangu, kwenye hizi shida mlizokuwa nazo, hebu mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Mtakeni Mola subhanahu wa ta'ala nini? Mtakeni msamaha Allah tabaraka wa ta'ala.
Yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya mbingu na italeta mvua iliyokuwa na baraka na neema. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, kisha Mwenyezi Mungu atakuongezeeni katika mali zenu na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kisha Mwenyezi Mungu atakujalieni mabustani na mashamba yenye rutuba nzuri, mtalima mtapata vyakula, na Allah atakujalieni mupate na maji safi ya kutumia. Istighfar yahtaju ila sabr. Hili jambo la kutaka msamaha kwa Allah ili mambo ya maisha yabadilike inahitaji ya subra kubwa. Sasa ikiwa maudhui yetu ya leo ni asabr, anasema Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, almu'minu mu'min, Muislamu aliyepata imani kisawasawa, yahtaju ila sabr, daima anahitajika kuwa na sabra, kama yahtaju ila taami washarabi, kama vile ambavyo kwamba mwanadamu anahitajia chakula na kinywaji, basi mu'min anahitajika kwamba awe na subra, aishikilie jambo zima la kusubiri kwenye majambo yake, kama vile ambavyo kwamba daima tuko mbioni kutafuta chakula na kutafuta vinywaji kwa ajili ya nafsi zetu na jamaa zetu. Sasa mu'min wa kisawasawa anatakiwa aitafute subra kama anavyotafuta chakula na kinywaji. Walianna sabra, na ya kwamba subra, ndugu zangu waumini, afdalul a'mal, ni katika jambo lililokuwa bora kabisa. Wallahu ta'ala yaqulu, naye Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na jambo zima la subra. Na kwa nini nichuka maudhui hii? Kwa sababu ya maisha yetu tuliokuwa nayo, hali za kiuchumi ambazo tuko nazo, ulimwengu ulipo na ulipofikia, na matukio ya kiulimwengu yanavyokwenda, na maonevu juu ya Waislamu, bila shaka twahitajika kuwa na subra. Lau sio hivyo, basi mtu atakaa na wakati mwingine ajutie kuwa Muislamu, labda ataona kama majambo ni haya, Waislamu hawana nafasi duniani. Anaweza akaenda akajutia mtu kwa sababu ya dhufu iman, ya udhaifu wa kiimani, lakini kumbe alikuwa anatakiwa awe na subra kwenye majanga yanayoendelea duniani juu ya umma wa Kiislamu, na fahamu ya kwamba dhalika tamhisan min Allah, ile mitihani na matatizo na mashakil yanayoukumba umma wa Kiislamu ni kaguzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya ukaguzi, anataka kubainisha ni kina nani waumini wa kisawasawa na ni kina nani ambao kwamba bado wanayumbayumba kwenye imani zao. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha waumini kwenye hali waliokuwa nayo mpaka Allah alete misukosuko ili aweze kuweka kando waumini wa kweli na wale ambao kwamba ni wa mtegesho. Sasa ikiwa majambo ni kama hayo, tunaitazama subra. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anamwambia mtume wake Muhammad, qul ya ibadiya alladhina amanu, e Muhammad, sema kuwaambia waja wangu waliopata imani, ambao wamefikiwa kwenye zao na kalma ya imani, waambie waja hao, Awaambie nini? Qul ya ibadiya alladhina amanu ittaqu rabbakum, waambie waja wangu ambao kwamba wameamini, mcheni Mola wenu kwanza. Kwenye mambo yote mnaokutana nao duniani, tangulizeni uchaji Mungu, tangulizeni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inapokuja swala zima la maradhi, inapokuja swala zima la kiuchumi, inapokuja jambo zima la mtikisiko wa ulimwengu, jambo la kwanza ambalo kwamba nyie mlikamate ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ardu llahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aya hii Ibn Kathir mufassir wa Qur'ani anatuambia fi hadhihi al-aya, ndani ya aya hii, ya'muru Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anaamrisha, ni amr, ibadahu almu'minina, waja wake waumini. Kwenye hii aya Mwenyezi Mungu anawaita waja wake waumini na kuwapatia amru bil istimrari ala ta'atihi. Kwanza amri yenyewe ni kwamba waendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mahama kanat alhala, namna matukio yatakapokuwa, lakini uchaji Mungu unatakiwa kusonga mbele. Wattaqwahu, kisha wazidi kumcha Allah. Liman ahsana al-amala fi hadhihi dunya, wamcha Allah ambaye kwamba amewatengenezea mambo katika dunia yao, amewatengenezea mambo mbalimbali kwenye dunia yao, waendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Al-Auza'i, swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mitihani, na kwamba tunahitajika kuwa na subra kwenye mitihani hiyo ili tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale watakaomcha Allah kwenye hiyo mitihani na wakawa na subra, innama yuwaffa ajruhum bighairi hisab, watakwenda kulipwa malipo yao pasi na hesabu. Kwenye ile mashakili imeenea kwenye dunia, na mu'min akabakia kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hatakuwa na malipo mbele ya Allah ila malipo yake la yuzanu lahum wala yukalu lahum, hawatopimiwa vipimo. Innama yughrafu lahum ghurfan, wao itakuwa wanakusanyiwa tu akilipwa. Sabr ayuha almu'minun, subra ndugu zangu waumini, katika masaibu ambayo kwamba tunapitia. Subra ndugu zangu Waislamu, katika majanga ambayo kwamba tuko nayo kila kona, tunatakiwa kuwa na subra. Ima ni ndani ya boma lako yale unayoyapitia, isbir. Ima ni kazini kwako yale unayopitia, isbir. Wama sabruka illa billah, na subra yako uifungamanishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith ya Mtume alayhi salatu wassalam, anna rajulan qala, alikuja mtu kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, dhahaba mali, mali yangu imefilisika, wasaqami jismi, na mwili wangu huu umezungukwa na magonjwa, sina kitu na maradhi yamenizunguka. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia, la khaira fi abdin, hakuna kheri kwa mtu yeyote, la yadhhabu maluhu, ambaye kwamba hata siku moja mali yake haikatiki, wala yusqamu jismuhu, wala mwili wake haupatwi na magonjwa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, idha ahabba abdan, anapompenda mtu, anapompenda mja wake, ibtalahu, Mwenyezi Mungu humpatia mitihani. Kwa hiyo kuishiwa na uchumi wako na kufilisika na kwamba magonjwa yamekuzunguka, basi kumbuka hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye yeye daima hana matatizo, uchumi wake hauporomoki hata siku moja, wala hagusi na magonjwa. Hakuna kheri hapo. Lakini kheri kubwa iko kwa yule ambaye kwamba wakati mwingine anacho, wakati mwingine hana, wakati mwingine ana afya tele, wakati mwingine anauguza magonjwa. Hawa ndio wana kheri, kwa sababu inna Allaha, Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman, akiwapenda watu, ibtalah, anawapa majaribu. Wa idha ibtalahu sabarahu, na akimpatia mitihani anampatia na subra. Mwenyezi Mungu anapowapenda watu anawapa mitihani, anawaonja, labda ni biashara yake inaharibika, labda ni kibarua ameajiriwa kinasimama, alafu Mwenyezi Mungu anampatia subra. Sio eti sasa ndo anahangaika bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anamsubirisha mja wake aliyempenda kwenye mashakili aliyokuwa nayo. Lakini wewe na mimi tukijipata kwenye matatizo hatuna subra, tunaongea yenye kuongea mengi, tunalaani na kulaani bila kufikiria hata dakika moja. Hii inakuwa ni hatari. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu an yasbira ala Allah, awe na sabra juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waruwiya an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala lamma nazalat hadhihi al-aya, ikapokewa hadithi kutoka kwa Ali akisema, na pale iliposhuka aya hii, kharaja alaina Rasulullah, Mtume alikuja kwetu sisi baada ya aya hii kushuka. Waqal, kisha akasema Mtume, qad unzilat alayya ayatun, imeletwa leo na kushukishwa kwangu mimi aya, hiya khairun li ummati, aya hii ni khairi kwa umma wangu, mina dunya wama fiha, kulikoni dunia na vilivyomo ndani yake. Thumma qaraa hadhihi alaya, kisha Mtume akaisoma aya hiyo, man ya'mal su'an yujza bih, na yule atakayefanya madhambi atalipwa madhambi yake. Aya hii iliposhuka kwa Mtume, Ali bin Abi Talib anasema Mtume akatoka kaja kwetu akatuambia, imeshuka kwangu mimi aya juu ya umma wangu, na aya hii kushuka kwake ni bora zaidi ya dunia na vilivyomo ndani yake. Kisha Mtume akaisoma, man ya'mal su'an yujza bih, yeyote atakayefanya makosa ya kumwasi Allah atalipwa dhambi zake. Tukiitazama aya hii kwa nje yake, tutaona sasa kheri yake iko wapi, ubora wake ni nini? Kama tukimwasi Allah tunalipwa yale tuliyomfanyia Mola, anatulipiza nayo. Sasa ubora wake nini? Thumma qal, kisha Mtume akasema kuifasiri aya hiyo, innal abda, akawaambia masahaba zake, hakika ya mja, idha adhnaba dhanban, pindi anapotekeleza uovu wa madhambi, fatusibuhu shiddatun, kisha akapatwa na matatizo, au balaun, au balaa fi dunya, katika dunia yake.
Fallahu akram, basi akumbuke Mwenyezi Mungu ni mkarimu mno. Min an yuadhibahu thaniya, kwamba Mwenyezi Mungu akamwadhibu tena mara ya pili akhira. Kwa hiyo haya matatizo tuliokuwa nayo inaweza kuwa ni kifutio cha makosa yetu. Man ya'mal su'an yujza bih, na yeyote atakayefanya maovu atalipwa maovu yake. Bimaana hapa duniani sisi ambao kwamba tumetamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tukimwasi Allah naye Mwenyezi Mungu atatupatia matatizo ili afute dhambi tulizokuwa nazo. I'lam anna al-abda la yudriku manzilatu al-akhyar, kisha atakiwa afahamu mu'min ya kwamba mja hawezi fikia cheo cha waja wema illa bisabr ala shidda, isipokuwa ni lazima awe na subra kwenye matatizo. Tunaposema radhiallahu anhu, fahamu huyo unayemwambia radhiallahu anhu alipitia majanga, alipitia tabu, ndio Allah akamridhia. Hao masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnakaa mkidhana kuhesabu kwamba mtaingia peponi? Naam, sote dhana hii tunayo. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na kama haijakufikieni yale matatizo ambayo kwamba wenzenu yaliwafika kabla yenu. Masatuhumul ba'sa, anasema wenzenu walipatwa na vita. Albas bimaana alqital, wadharra, na wakafikwa na matatizo madhar, wazulzilu, kisha wakatikiswa kwelikweli, hata yaqula ar-rasul, mpaka mtume akanywa mikono akasema, mata nasrullah, hii nusra ya Allah itafika lini? Iko wapi nusra ya Allah? Sasa hawezi fikia Muislamu darja ya watangulizi katika wema waliotangulia, hata yusibahu almashakil, mpaka na yeye afikiwe na matatizo. Lazima na yeye apitie walichopitia wao, ndiyo aweze kufikia viwango vya uchaji Mungu. Ikiwa sisi vipimo vyetu vya kumcha Allah ni kwenye furaha na raha, basi hivyo ni vipimo batil, bali vipimo vya uchaji Mungu vinatazamwa kwenye matatizo. Wewe shida zako zinapokuzunguka unafanza nini? Sisi Waislamu tunapokuwa kwenye matatizo, ima ya magonjwa au ya kiuchumi au mengineyo, hatua zetu za kwanza ni gani? Lianna sabru inda sadamati lula, kwa sababu subra ni kwenye pigo la kwanza. Leo mtu anakwenda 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 anakwenda, kila jambo anafanya ili kutatua shida zake, la makosa, la halali, la haramu, mpaka akishainua mikono ndio anasema sasa namwachia aliye juu, kishachafua kila kitu, siku zimekwisha, malakul mauti ashakuja. Ndio sasa watu wanadai kwamba namwachia Mungu mie. Anamwachia Allah baada ashashindwa kila njia. Sasa kabla tumwachie Allah, subra yetu ilikuwa wapi wakati wa mtihani wa kwanza ulipoanza? Pale ile siku biashara yako iliporomoka ulifanya nini hapo mwanzo mwanzo kabla umwachie Allah? Pale wakati kibarua kilisimama kule ofisini ulifanya nini kitambo umwachie Allah?
Pale wakati maradhi yalianza kunyemelea polepole polepole mpaka akakuangusha, ulifanya nini huko kote kitambo? Namwachia Allah jalla jalaluhu maradhi hayo. Almu'min yahtaju ila sabr, mu'min yeyote anahitajiwa awe na subra, kama yahtaju ila taami wa sharabi, kama anavyohitajia matumizi ya chakula na vinywaji. Watukufu Islam, anna alabd, nikimalizia, mja yeyote la yudriku manzilat al-akhyar, hawezi fikia cheo cha waja wema waliotangulia, hawezi fikia kuwa mwema kama walivyotangulia wengine huko nyuma, illa bisabr ala shiddati wal adha, mpaka awe na subra kwenye shida na matatizo na udhia. Waqad amara Allahu ta'ala nabiyahu alayhi salatu wassalam bisabr, naye Allah alimwamrisha mtume wake jambo zima la kusubiri, akamwambia fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, Muhammad, shikamana subra kama alivyokuwa na subra wale ulul azmi katika mitume. Mtume akasema la yati alaikum amun, enyi waumini, hakuna mwaka atakaokuja kwenu nyinyi, wala yaumun, wala hakuna siku itakaokuja kwenu, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa kila mwaka utakaokuja au siku itakaokuja ni mbaya zaidi ya ile iliyotangulia. Hatta talqau rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, karne ile ya kwanza bora aliyokuwa na masahaba zake, anawaambia wallah, hautokuja mwaka wowote kwenu wala siku isipokuwa mwaka utakaoongezeka mbele au siku itakaoongezeka, basi itakuwa ni mbovu zaidi ya iliyopita. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam yanatuelekeza kwamba sisi tuwe na subra mpaka tukutane na Allah jalla jalaluhu, kama alivyoagiza Mtume alayhi salatu wassalam, ataibun min adhamb kama la dhanba lah. Watukufu Islam, nikiwahusia tena mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba tunahitajika sote kuwa na subra juu ya ile dunia ambayo kwamba leo tuko ndani yake na mitihani ambayo kwamba umma unapitia. Sote tunahitajika kuwa na subra, lau sio hivyo tunakwenda kupoteza vitendo vyema tulivyokuwa tukivitenda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subra fi jamii al-ahwal, katika hali zote ambazo tunazo, tuwe na subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tukutane na Mola wetu jalla jalaluhu, kwa sababu sisi tutarajia khairi mbele ya Allah, ambapo makafiri hawana khairi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ansurna ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ansurna ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ansur jami'a al-muslimin. Allahumma ansur jami'a al-muslimin. Allahumma ansur jami'a al-muslimin. Allahumma ihdina ila siratika al-mustaqim. Allahumma ihdina ila siratika al-mustaqim. Waghfir lana dhunubana. Waghfir lana dhunubana. Wakaffir anna sayyi'atina. Watawaffana ma'a al-abrar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Qumu ila salatikum.